Masanja Television.
Yes, mtazamaji wa Masanja Television, nimepata nafasi ya kukutana na Pastor Mashimo, ameweza kuhudhuria katika msiba huu wa mama yetu Salome ambaye alikuwa ni mwigizaji mkubwa sana hapa nchini Tanzania. Taweza kuongea naye baadhi ya vitu viwili vitatu pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Pole kwa msiba.
Tumeshapoa.
Taarifa za msiba zilikufikia wakati upo wapi Pastor?
Taarifa za msiba niko toka msiba ulipotokea nizipata.
Na ulizipata kwa masikito gani?
Kwa kweli Mama Abduli ninamfahamu. Ni mama ambaye nimekuwa naye katika matasnia sana kwenye uigizaji, ni walimu wangu. Yaani kama unavyomwona huyu Nia pia ndio alikuwa kwenye stand alinipokea hawa. Kwa hiyo hata leo nimempata huyu au mtu mwingine lazima nitokee. Sababu ni watu ambao wamenilea kwenye sanaa. Na mama ambaye vile amekuwa msaada mkubwa pia alivyokuwa Radio Huru pale. Mama ameniita pale kwa upendo, njoo mwanangu, kazi yako ni nzuri, kwani nilimpenda. Kwa hiyo Mama Abduli mimi ninamheshimu, ni mama yangu. Najua hata kifo chake kuna mambo ambayo kwangu atamisi, lakini namshukuru Mungu ambaye kwamba Mungu ampe neema ya kumweka sehemu nzuri zaidi.
Umekuwa ukifuatilia kazi zake pia?
Sio kufuatia kazi zake. Mimi ni mwigizaji. Kwa tasnia bado ni mwanachama. Umeelewa tu, hata baada ya kumpokea Kristo, kumtupia Mungu, sijaacha kazi yangu.
Before ulikuwa ni mwigizaji pia.
Yeah.
Na hii ya upasta
Hata Bosoko pia mimi nafanya kazi. Upasta Mungu ameniita. Sasa huko kwenye upasta ninachobadilisha tu ni kwamba sasa naandaa movie za kidini tu. Umeelewa? Si kama za mara ya kwanza zile. Kwa kazi za Mama Abduli nazielewa vizuri sana. Miaka nenda rudi. Umeelewa vizuri? Hawa ndio pia walikuwa chachu kwa ajili yangu mimi kufanya kazi.
kaondoka sasa hivi, pengo lake unahisi ataziba nani?
Kwamba unajua Mungu kila jambo na wakati wake. Nani ataziba engo mvua nizuia kwanza mvua. Mvua kwanza ikome kwa jina la Yesu.
Kuna hali ya mvua, mtazamaji wa Masanja Television, pastor anaizuia pia.
Tuzuia sababu mvua ikinyesha hapa watu makabila watapata wataenda. Kimi na mamlaka hayo kuzuia mvua pia.
Zuia ba.
Umeelewa? Hivi mama mazungumzo haya ndio tunaenda hivyo mbele ya safari. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tu ninafurahi kweli kuona wasanii wengi wamejitokeza kwa moyo mmoja na kwa upendo ili kushiriki swala hili.
Tumeona wasanii wengi sana pia wamejitokeza katika msiba huu. Vipi background ya wasanii wengine, kama msanii mwenzao akiwa anaumwa hivi let's say, huwa wana kanuni ya kuwatembelea kwa baadhi ya kumsaidia akiwa hospitali na kadhalika?
Ninachokiamini kweli, mara nyingi kweli msanii akiugua, wasanii kuna ushirika. Wanalia pamoja, wanajitokeza sana. Mimi nimeshuhudia vitu vingi sana. Nimeshuhudia vitu vingi sana. Kutokea msiba, mtu anaumwa, msanii anaumwa, wasanii wanaungana kwa pamoja. Na mimi tunaomba huu moyo wa upendo, wa ushirikiano uendelee kudumishwa na kila wasanii. Isiwe tu hapa. Tumeshuhudia mbona mengi tu. Kwa hiyo huu ni upendo wa wasanii uliopo.
Taarifa na taratibu za mazishi mpaka sasa hivi ziko vipi?
Baada ya kutoka hapa tunaenda Chang'ombe. Tunazikia Chang'ombe, makaburi ya Chang'ombe. Kwa hiyo tukitoka kwenye ibada hii tunaenda wapi tena? Tunaenda Chang'ombe.
Wewe kama pastor pia background yako nyuma ulikuwa mwigizaji, maombi yako kwa mama ulikuwa na maombi gani?
Na ndio maana pia leo nimeongoza ibada kwenye msiba pale nyumbani.
Na ilikuwaje ibada hiyo?
Ilikuwa ni ibada nzuri kwa sababu nimeomba neema, baraka Bwana kule kuelekea, basi Mungu aweze kumweka hapo stahili.
Okay, mimi nikushukuru time yako.
Asante sana.
Masanja Television.